Kabisa nataka niwatakie wale manusura wote ambao wameumia kutokana na ile ajali, ambao wengi wamepelekwa mahospitali, wengine wamepelekwa, wamekimbizwa Mombasa, wengine wako Kilifi District na wengine wako hapa Malindi General Hospital.
Madam, please look for a position.
Pia vile vile nitoe rambirambi zangu kwa familia zote ambazo zimefikwa na msiba huu wa kupoteza wapendwa wao. Kusema ule ukweli, ni janga kubwa sana kwa familia na kwa watu wa Malindi wote na Kilifi County kwa ujumla. Wengi ambao hivi sasa tumepoteza watu 15. Nimeingia hapa mochari mimi mwenyewe nimeenda kujionea, ni jambo la kusikitisha sana. Na mimi kitu ambacho nataka niombe kwanza Kilifi County Government ya kwamba ile mili yote ambayo iko hapa mochari wawe watawaive hizo mochari fees, watu wapewe nafasi mili yao itengenezwe hapa na waje wachukue mili yao ya wapendwa wao waende kupeleka kwa mazishi. Wasichajiwe chochote na wasiulizwe chochote. Na wale ambao wanatibiwa pia katika hospitali hii watibiwe, na kama imefika wakati wa kwenda nyumbani pia hizo bill zao zikuwe waived. Na iwapo hawatafanya hivyo, wale ambao wanatibiwa hivi sasa, sisi mimi mwenyewe kama mbunge wao wa Malindi nataka niwaambie ya kwamba wakati ukifika, ikiwa Kilifi hawata waive hizo bill, tafadhali mimi ofisi yangu iko hapa na mimi mwenyewe napatikana. Tushirikiane, nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tumelipa hiyo bill ambazo ni za wagonjwa hao. Na jambo moja ambalo nataka nilizungumze na hili sasa nataka ku address the national government ya kwamba KENHA kwa sababu ya uzembe wao, hii ajali imefanyika kwa sababu ya barabara ilivyochimbwa katika hizi kingo zake, na kontrakta amekuwa mzembe, ameondokea kazi, amechimba huku chini, barabara iko very narrow, magari hayawezi kupishana. Hiyo ndio chanzo kikubwa ambacho kimefanya haya magari kwa kujitetea, hakuna mtu angetaka kuanguka upande wa pili kwa sababu kuna mashimo ambayo contractors wameyachimba. Kwa hivyo mimi nataka contractor ambaye ako katika site hii ya kutengeneza hiyo barabara to be held responsible kwa ajali ya hawa watu wote ambao hivi sasa wameaga dunia na wale ambao bado ni wagonjwa.
Ndio. Ndio mama.
Tunataka serikali ihakikishe contractor huyu hawezi kuponyoka ndani ya mikono ya hawa wote ambao wamepoteza wapendwa wao, kwa sababu yeye ndio chanzo kikubwa na yeye ndio amesababisha ajali hii kwa uzembe wake.
Ni kweli mheshimiwa. Ni kweli.
Amelima, ameichimba barabara na akapotea kutoka kwa site. Kwa hivyo tunataka yeye kwanza hivi sasa akamatwe na tumuone akijibu mashtaka ya uuaji ndani ya koti zetu.
Ni kweli, ni kweli hiyo. Ndio. Ni kweli mheshimiwa, ashikwe.
Ni jambo la kusikitisha sana, na wengi ambao wamepoteza maisha hapa ni wafanyikazi wetu wa county government.
Toboa, toboa mama.
Tumefanya nao kazi, tunawajua na tunazidi kuziombea familia zao. Mungu awape subra na imani na awatie nguvu, na ya kwamba sisi tutashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba mazishi yao yamekuwa katika hali ya heshima na wamepewa heshima zao ambazo zinatakikana za mwisho.
Amin, amin, amin Arabi.
Kwa hayo mengi machache, nataka tuombee sote familia na Mungu azidi kuwapa nguvu.
Amen. Tuombee wewe mama.